Ezra sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Amina. Jamani, Yesu asifiwe sana. Maneno haya ni maneno ambayo yamezoeleka sana na mara nyingi tumeyasoma, na hata moto wa kanisa letu la FPCT unatoka hapa. Amina. Yesu apewe sifa jamani. Haya ni maneno ambayo Ezra alikuwa anaambiwa na wazee pamoja na jamaa yote ya Israeli ambayo ilikuwa imerudi pale Yerusalemu kwenda kujenga mji upya tena. Yesu apewe sifa sana. Tukirudi kwenye historia ya kitabu cha Ezra. Kitabu cha Ezra mwanzoni kabisa kitabu cha Ezra pamoja na Nehemia vilikuwa ni vitabu ambavyo vilikuwa vimeungana na kilikuwa kinaitwa kitabu cha Ezra Nehemia kwa kipindi hicho cha zamani. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wote wawili walifanya kazi ya Mungu kipindi nyakati zinazofanana, nyakati moja, kipindi ambacho taifa la Israeli linatoka utumwani kurudi tena kwenda kujenga mji wa Yerusalemu. Nehemia yeye alikuwa ni kiongozi na Mungu alimpa hekima ya kuliongoza taifa la Israeli. Lakini Ezra pamoja na wengine wao walisimama kwenye nafasi ya ukuhani. Na kwa sababu Ezra alikuwa na jukumu la kulinda na kuhakikisha maisha ya kiroho ya watu wa taifa la Yuda yanarudi katika hali ya kawaida, basi alisimama kama kuhani na maisha yake yote alitamani kuona watu wa Israeli wanarudi tena katika misingi ambayo Mungu alikuwa amewaagiza toka mwanzo. Ikumbukwe ya kwamba taifa la Israeli walipochukuliwa kwenda utumwani, Biblia inasema waliachwa watu wachache, wale ambao walikuwa hawajiwezi, wazee, wanawake na watoto wadogo ndio waliachwa pale. Lakini wao wenye nguvu, wanaume wenye nguvu wakachukuliwa kupelekwa utumwani kule Babeli, na wakaenda kukaa huko kwa muda mrefu sana. Yesu apewe sifa. Jamani, Bwana apewe sifa. Sasa wakiwa kule, hawa watu wa Mungu walianza kubadilisha mfumo wa maisha yao. Kama ilivyo kawaida, ukienda kwenye eneo fulani, ukikaa kwa muda mrefu kwenye lile eneo, unaanza kuadapti tabia za wale watu. Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tumetoka mkoani, kama sio wote. Tumetoka mkoani tumekuja Dar es Salaam. Tulipokuja hapa tukakuta maisha ya Dar es Salaam yana namna yake ya kuyaendesha. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ili tuonekane ya kwamba na sisi tunaweza tukaendana na mazingira haya, au wakati mwingine ili tuweze kufanikiwa lazima tuendane sawasawa na mazingira ya lile eneo. Bwana asifiwe sana. Kuna tamaduni ambazo tutaziadapti, kuna maisha ambayo tutaanza kuyaishi tofauti na kule ambapo tuliishi. Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Ramson kutoka kule Kigoma hawezi akaishi maisha ya Kigoma hapa Dar. La hasha, hata toboa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuzungumzie sasa yale maisha ya kawaida. Kwa hiyo na wana wa Israeli walipoenda kule utumwani wakaanza kujisahau, na sasa wao wakaenda mbali zaidi, wakaadapti mpaka na tabia na miungu ya pale ambapo walikuwepo. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kuishi kwa tamaduni nyingine, na bado inafu wakaingia hata sehemu ya kuanza kuoa wale wanamke Ambao tunajua kabisa ya kwamba taifa la Israeli toka mwanzo walikuwa wamekatazwa kuingia kwenye ndoa na makabila mengine na mataifa mengine, kwa sababu wale watu walihesabika kuwa ni najisi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kitendo cha wao kujiungamanisha na wale kiliwapelekea wao kuonekana kuwa ni najisi mbele za Mungu na wamemkosea Mungu sana. Sasa taifa la Israeli wamerudi, watu wa Yuda wanarudi tena Israeli, na katikati yao wako wanawake ambao wamewaoa kutoka kwenye hayo mataifa mengine na wamezaa na watoto kwa hayo mataifa. Bwana asifiwe sana. Mbele za Mungu wale watu wanaonekana ni najisi kabisa. Sasa wamerudi kujenga Yerusalemu, na lengo kubwa sio kujenga Yerusalemu tu, bali ni kurudisha heshima ya Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa pale Israeli. Yesu apewe sifa. Ukisoma sura ya 9 kuanzia sura ya 7, Ezra anaingia kwenye mshike mshike na taifa la na wale Waisraeli ambao wamerudi pale Yerusalemu, kwa sababu kila anapojaribu kuelekeza kwa habari ya misingi ya neno la Mungu wanashindwa kuishi, kwa sababu maisha yao yamekwisha kubadilika. Wamebadilisha tamaduni za maisha yao. Wanatamani kumwabudu Mungu, lakini wanamwabudu Mungu katika hali ambayo sio kama ilivyokuwa mwanzo. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Ezra anapata wakati mgumu sana wa kuendelea kushikamana na watu hawa. Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ikumbuke ya kwamba kipindi hicho Nehemia pia alikuwa anapitia upinzani mkubwa sana. Kila anapoenda mbele za watu akasema, jamani, Mungu ameniambia tufanye hivi na hivi. Wanasimama kina Tobiasi, tunawafahamu tukisoma Biblia, wanasema watu wengi wanapingana na maagizo ya Mungu. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Ezra pia anapita kwenye wakati mgumu sana wa kuendelea kuwafundisha wana wa Israeli misingi ya kumwabudu Mungu wao kama ilivyokuwa mwanzo. Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, tujihadhari sana. Tunapoenda sehemu, basi tuchukue yale mambo ambayo hayatatuathiri maisha yetu ya kiroho. Bwana atusaidie sana. Unaweza ukaenda chuoni, chukua mambo ambayo hayaathiri maisha yako ya kiroho. Huko chuoni fanya kama vile mtu aliyeokoka, hata kama upo kwenye mazingira magumu ambayo yana ushawishi mkubwa wa wewe kuikana imani yako. Umeenda kazini, umekutana na mambo mengi, kwenye ofisi kuna mambo mengi. Huko pia usisahau ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima utembee kama vile ambavyo Mungu anataka utembee. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna jamaa mmoja akasema ya kwamba yeye, kanisani kwangu njoo jinsi ulivyo. Amina.
Amen.
Na mimi nitakuhubiria yale ambayo ninayaweza, yale ambayo siyawezi sitakuhubiria. Bwana atusaidie sana. Jamaa anasema hautakuja kusikia mimi nimekufundisha si uvae kwa heshima na nini, kwa sababu mimi mwenyewe yamenishinda. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hautasikia nikufundishe uache uzinzi sijui na nini, mimi nitakufundisha mafanikio kwa sababu nimefanikiwa. Bwana atusaidie sana. Wanajuhudi katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika nini? Katika maarifa. Wanapambana kutafuta baadhi ya mambo, lakini wamemwacha Mungu. Wamesahau mambo ambayo wanapaswa kuyasimamia kama watumishi wa Mungu. Na ndiyo maana makanisa yetu wakati mwingine yameonekana kama ni makanisa yenye misimamo, na wahubiri wengi wa kisasa wa leo wanayapiga vita. Kwa nini? Kwa sababu wamekubali watu waingie kama jinsi walivyo, halafu waendelee kuyaishi yale maisha wakati wakijifariji ya kwamba wanamwabudu Mungu. Bwana atusaidie sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja maarufu sana kwa sasa hapa Tanzania na Dar es Salaam. Sasa kwa bahati mbaya, mahali pale ambapo nafanya kazi, wale watu ambao nakaa nao tebo moja, kati ya watu sita, wanne ni washirika wake. Bwana atusaidie sana. Na sio washirika tu, na ni praise team. Lakini mambo ambayo yanaendelea katikati yao unaweza ukashangaa sana. Na wanakuambia kabisa, pastor wetu anasema njoo jinsi ulivyo, mimi nitakufundisha na nini na nini. Lakini yale mafundisho yana nguvu gani nyuma yake? Bwana asifiwe sana. Every teaching must have power. Kila fundisho lazima liwe na nguvu nyuma yake ili liweze kuleta matokeo kwenye maisha ya mwanadamu. Yesu asifiwe sana. Kama halitakuwa na nguvu, it will turn to be a motivation. Itabadilika tu kuwa motivation na kufarijiana na kutiana moyo. Lakini badiliko la kweli kwenye maisha ya mtu halitaweza kuja kutokea. Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo Ezra akiwa katika nyakati hizo akaanza kupitia majaribu ya misingi ya neno la Mungu kukubalika tena kwenye taifa la Israeli. Sura ya 9 anawaambia watu ya kwamba jamani, Mungu ameagiza ya kwamba muache hao wake zenu. Jamaa akamjia juu akamwambia, wewe, sisi tumezaa nao, tumewatoa huko tulipotoka, tumekuja nao, namna gani tena unatuambia tutengane na wake zetu? Ezra akachoka, akawa hajisikii tena kuendelea mbele. Yesu asifiwe sana. Lakini jambo moja Ezra lilifanya, ile sura ya 9 mstari wa 5 na kuendelea, akashuka mbele za Mungu, akaanza kumwomba Mungu. Akamwambia Mungu ya kwamba sisi ni waovu sana, na ndiyo maana ulitutoa ukatupeleka utumwani. Sasa umeturudisha, tumerudi na uovu wetu. Tunaomba Bwana utusaidie ili tuweze kuondokana na mambo haya, maana tumeondoka kwenye utumwa wa mateso ya kibinadamu, lakini bado tu watumwa katika hali ya dhambi na sheria ya dunia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ezra anaona utumwa bado unaishi kwenye taifa la Israeli. Anaona watu hao bado wanaishi kwenye utumwa kwa sababu maisha yao yamekamatwa na dhambi na mambo ambayo hayafai katikati yao. Yesu atusaidie sana. Amina. Unaweza ukatoka kwenye utumwa wa magonjwa, ukatoka kwenye utumwa wa mateso, ukatoka kwenye utumwa fulani, lakini dhambi ikaendelea kukufanya kuwa mtumwa maisha yako yote. Bwana atusaidie sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anasema sisi si watumwa wa dhambi tena. Baada ya kumkiri Yesu na Roho Mtakatifu akaingia ndani yetu, ameondoa kila utumwa ambao tulikuwa nao. Mwanzo tulitumikishwa na dunia, tukatembea katika hali ya mwili na mambo mengi, lakini Roho Mtakatifu alipoingia ndani yetu akatufungua kutoka kwenye vifungo vyote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa baada ya mambo hayo yote kuendelea, baadaye Ezra alipomwomba Mungu, Mungu akagusa mioyo ya wazee na wanaume wa taifa la Yuda. Ndiyo sura ya 10 sasa wanamwendea, wanamwambia Ezra, Bwana, tumegundua ya kwamba Mungu hakai katikati yetu na tumejitenga mbali na Mungu wetu. Sasa tunaomba hawa wanawake tunawaachilia, tunawarudisha kwao. Tunaanza kupatana na Mungu wetu tena kwa kuyaacha mambo yote ambayo hayafai kwenye maisha yetu ili tuweze kumpendeza Mungu. Yesu asifiwe sana. Na ndio wanamwambia mstari wa 4 ya kwamba inuka tena, maana shughuli hii inakuhusu wewe Ezra. Bwana asifiwe sana. Yawezekana Ezra alifika sehemu ambayo alichoka.
Akaanza kuona sasa kama utumishi wenyewe ndio huu, ukuhani wenyewe ndio huu, maisha ya kumtumikia Mungu ndio haya, basi mimi nimechoka, sitaki tena kuendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna muda ambao utafanya mambo ya Mungu, lakini mambo magumu yataendelea kukuandama. Mtu wa Mungu, usichoke wala usikate tamaa. Amini ya kwamba Mungu yupo na anakutazama. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa nini jamaa? Wa dahari. Ina maana Mungu yupo pamoja na sisi katika nyakati zote. Nyakati zote. Stefano anasema ninyi mlimsulubisha Yesu Kristo pale msalabani, hamkujua ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye akimtia nguvu na kumfariji ili aweze kulitimiza lile agano aliloliweka kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anasema yule ambaye mlimsulubisha pale alikuwa na Mungu, akashuka kaburini na Mungu na akafufuka pamoja na Mungu, na sasa anatawala pamoja na Mungu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule anayekaa na Mungu na kustahimili na Mungu nyakati zote lazima atatembea na Mungu hata mwisho wa yale mambo ambayo Mungu amemwagiza kuyafanya. Ezra aliona uovu uliokaa katika nyumba ya Israeli. Aliumia na hata kuvunjika moyo kwa hayo. Moyo wake ulihukumiwa kwa uovu huo, na akaona ya kwamba hastahili tena kuendelea kufanya utumishi katikati ya taifa la Israeli. Mungu anatuhitaji tusimame imara katika nyakati hizo. Kipindi ambacho tunaona uovu umechukua nafasi kwenye maisha yetu, kipindi ambacho tunaona mambo magumu yamechukua nafasi kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kwenye utumishi wetu, kwenye kila kitu ambacho tuko nacho, kazini, kwenye masomo na maeneo yote ambayo tunaona uovu unachukua nafasi, bado Mungu anataka tuendelee kusimama pamoja na yeye. Yesu apewe sifa.
Amen.
Anataka tuendelee kusimama na yeye, tusifike sehemu tukakata tamaa. Amina.
Amen.
Na uovu ni nini sasa? Uovu sio lazima iwe dhambi. Uovu yawezekana ikawa ni hali ambayo haikupendezi kwenye maisha yako, ukaona ni mazingira ambayo haukubaliani nayo tena. Unaona kuna mambo mabaya yanaendelea katikati ya maisha yako. Unahisi kukataliwa, unahisi kuvunjwa moyo na watu, unahisi kuonewa na watu, unahisi kunyanyaswa na watu, unahisi kusemwa vibaya, unahisi kukatishwa tamaa. Uovu umesimama kwenye maisha yako. Usikate tamaa na wala usianze kuacha kusimama vizuri na Mungu katika nyakati kama hizo. Mambo mengi maovu yanaweza kutokea na kutukatisha tamaa ya utumishi wetu na kupoteza dira ya malengo yetu na kuanza kuliondoa tumaini ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi katika nyakati hizo. Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Mambo ya kufanya ili uweze kuinuka kipindi ambacho unahisi hauwezi kuendelea mbele. Jambo la kwanza, dumu katika kujifunza neno la Mungu. Dumu katika kujifunza neno la Mungu. Yohana 17:17. Yohana Mtakatifu ile sura ya 17 mstari wa 17. Biblia inasema nini hapo? Yohana 17:17. Naomba nisome. Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Haya ni maombi ambayo Yesu anaomba kwa habari ya kanisa ambalo anaenda kuliacha duniani. Na anamwambia Mungu ya kwamba Ninaomba neno lako likawatakase siku zote. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, neno la Mungu ndio ambalo linatusaidia kuondokana na hali ya uovu wote duniani hapa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ayubu akiwa katika mateso akakumbuka maneno ambayo alikwisha kuyasoma mwanzo, akasema ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema liko tumaini, hata mti ukikatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena na kustawi. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amejawa na neno la Mungu. Neno la Mungu linaishi ndani yake na wala hakatishwi na tamaa na jambo lolote kwenye maisha yake. Ukiwa na neno la Mungu litakupa nguvu ya kupambana na mazingira. Kila mazingira ambayo tunayapitia sisi wanadamu, Mungu amekwisha kuyaandika kwenye neno lake na amekwisha kuyaelezea namna gani tunaweza tukashinda na namna gani tutaweza kusimama katika hayo. Ni mpaka tumepata ufahamu wa neno la Mungu na tukatambua ni mambo gani ambayo tunaweza tukayafanya katika nyakati hizo. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Tusome Samueli wa kwanza ile 24 mstari wa 4 na wa 5. Samueli wa kwanza, tuone habari za Daudi kipindi ambacho alikuwa anawindwa sana na Sauli na maisha yake yalikuwa hatarini, akafanya maamuzi ya kukimbia uso wa Sauli mfalme, na Biblia inasema akaenda akajificha katika pango moja huko katika nchi ya Engedi. Amejificha huko kwenye pango moja akiwa anaukimbia uso wa Sauli, kwa sababu Sauli amechafukwa, moyo wake umejawa na roho mbaya. Biblia inasema roho mchafu akamwingilia Sauli na akamkosa Daudi kwa mkuki. Alipomkosa Daudi kwa mkuki, Daudi akakimbia mbele za uso wa mfalme. Na sasa katika ile hofu ambayo alikuwa nayo Daudi, ni jambo gani ambalo linaweza likamsaidia Daudi aendelee kumpendeza Mungu ili Mungu aonekane katika nyakati ambazo yuko nazo? Sasa hii sura ya 24 tunaona ya kwamba Sauli anaingia kwenye mazingira ambayo Daudi angeweza kumwangamiza kabisa. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa amejawa na neno la Mungu na alijua namna gani ya kushughulikia nyakati ambazo yuko nazo kwa kupitia neno la Mungu, hakumzuru Sauli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 4 Biblia inasema, nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtende bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kunyoosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, tunaposoma neno la Mungu tunahitaji mafunuo ya hali ya juu sana. Amin. Kwa sababu neno la Mungu unaweza ukaliweka kwenye mazingira yoyote yale na likafiti. Yaani kila situation unaweza ukaitafutia mstari wa neno la Mungu na ikakaa pale ikakupa sababu ya kufanya mambo. Bwana atusaidie sana. Ukiona jamaa leo wanakuambia kwamba Yesu alifanyaje? Wanatumia maji, wanatumia mafuta, wanasema.